Sikiliza, kama hutakosa tumaini, kama hutakosa tumaini, muujiza wako hauwezi kuukosa. Yesu Kristo baada ya siku 6 ndio anatokea Lazaro akiwa amezikwa. Alikaa siku 2, anafika anaambiwa siku 4 zilizopita tumemzika. Maana yake Yesu Kristo alichelewa siku 6. Yesu akamwambia Martha, ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Martha akasema, Bwana Yesu, ni kweli kama ungekuwepo huyu asingekufa. Lakini sasa ninaamini ya kwamba katika ufufuo utamfufua. Yesu akasema, mimi ni ufufuo na uzima. Martha alipoteza tumaini la sasa. Alikuwa anatarajia watakutana na Lazaro baada ya kufa. Akaja Mariamu mdogo wake na Martha, Bwana Yesu, ungekuwepo mahali hapa asingekufa. Yesu akamwambia, ukiamini, ukiamini, ukiamini. Je, unasadiki ya kwamba ninaweza kumfufua? Sasa ndio nasadiki. Ama kusadiki haitoshi, inabidi uamini. Wengi wanasadiki ya kwamba Mungu ni mponyaji. Wengi wanasadiki ya kwamba Mungu anaweza. Wengi wanasadiki ya kwamba Mungu hakuna ambacho kinashindikana, lakini wengi hawana imani ya kufanya wanachokisadiki kiweze kuwa halisi. There is a difference between believing and faith. Do you believe I am able to do this? Yes, I believe. Be it according to your faith, not according to your believing. Wengi wanasadiki, wengi hawana imani. Mungu hafanyi sawa sawa na unavyosadiki. Mungu anafanya sawa sawa na imani yako. Ni kukosa matumaini. Ni kukosa matumaini. Wengi wamepitia shida kiasi cha kwamba shida imekuwa ni sehemu ya maisha yao. Shida zimefanyika kuwa ni pacha. Kuna watu ukimwambia Mungu anakwenda kukuponya, anakuangalia kutoka kichwani mpaka miguuni. Mimi ndo kuponywa? Anakumbuka ugonjwa huu ulimuua babu, ugonjwa huu ulimuua bibi, huu ugonjwa nimekwenda kila kanisa, huu ugonjwa nimeomba, nimefunga, huu ugonjwa nimekwenda kwa waganga, huu ugonjwa nimekwenda hospitali. Ugonjwa au lile tatizo sasa limekuwa ni sehemu ya huyo mtu, kiasi cha kwamba mtu anasema huu ugonjwa wangu, yani ameugua kwa kiwango ambacho tena hana tumaini. Anakuja kanisani akimwamini Mungu kwamba siku akifa atakwenda mbinguni, lakini ile shida haiwezi kutoka.